Kuendelea kuzingatia sheria, taratibu na maadili, mshikamano na uzalendo wa dhati, huku wakiweka kipaumbele kikuu katika kulinda maslahi mapana ya vijana wa wilaya hii na taifa letu kwa ujumla. Baraza tunatoa onyo kali la wazi la atakayeyumbisha au kuvuruga maslahi ya vijana katika wilaya yetu, atakayeweka tabia ya ubinafsi na kutokufuata taratibu na sheria kwa maslahi ya vijana, hakika hatutamwacha bila kumchukulia hatua stahiki. Tunasisitiza wale wote watakaojaribu kuendeleza tabia zisizo za kimaadili, kuvuruga amani na mshikamano wetu au kupotosha maslahi ya vijana wetu, hakika tutawashughulikia kwa nguvu na kwa mujibu wa taratibu na maadili ya sheria zetu za nchi. Tutahakikisha wanashughulikiwa kweli kweli na hatutafanya mchezo na mtendaji huyo au kiongozi huyo ambaye anayumbisha maslahi mapana ya vijana katika wilaya yetu. Baraza tumeazimia kwamba na tunajiimarisha na tunaweka msisitizo huu kwa dhati kuwa Baraza la Vijana la Wilaya hatutamwachia nafasi yoyote mtu yoyote kuvuruga mshikamano wa vijana au kudhoofisha misingi ya taifa letu. Kila mwanachama na kila kiongozi katika chama na serikali lazima achukue jukumu lake kikamilifu na tena kwa heshima, nidhamu na mshikamano ili kuhakikisha maslahi ya vijana yanadumu na taifa linapewa kipaumbele kwanza na wasio masuala mengine. Baraza la Umoja wa Vijana wa CCM tuna masikitiko makubwa sana juu ya mienendo ya baadhi ya watu wanaojaribu kuvuruga amani, utulivu na mshikamano wa taifa letu kwa kutumia nafasi zao katika jamii kueneza kauli za uchochezi, migawanyiko, vurugu na maandamano yasiyokuwa na tija katika taifa letu. Baraza tunatoa onyo kali kwa baadhi ya viongozi wa dini wanaokiuka wajibu wao wa msingi wa kuhubiri amani, upendo na mshikamano na badala yake kujihusisha na kauli na vitendo vinavyochochea migogoro, vurugu na kuvuruga utulivu wa nchi yetu. Baraza tunasisitiza kuwa dini ni nguzo ya maadili na amani, si chombo cha mgawanyiko au uchochezi, na hatutasita kulaani vikali vitendo vyovyote vitakavyokiuka misingi hiyo ya amani, upendo na mshikamano katika taifa letu. Aidha, baraza tunatoa onyo kali kwa baadhi ya wazee ambao wamekuwa viongozi katika serikali yetu au chama na sasa wamestaafu katika nyanja mbalimbali za uongozi, ambao badala ya kutumia uzoefu wao kuijenga jamii na kuwa mstari wa mbele katika masuala ya kiuzalendo, wamejikita katika kauli za kubeza, kuchochea, kuleta taharuki na kuvuruga mwelekeo wa taifa letu, ambalo tunajua kabisa maelekeo haya na maneno hayo na uchochezi huu unaharibu maslahi ya vijana wetu. Baraza tunasikitishwa sana na mienendo hiyo na tunaona kuwa ni kinyume na maadili ya taifa na uzalendo na wajibu wa kizazi chetu, na tunaona dhahiri kwamba viongozi hao waliostaafu na sasa hivi wanaendelea wanachochea au wanaleta maneno ya uchochezi katika kuharibu amani ya nchi yetu. Tunaona kwamba hata kipindi cha uongozi wao ndio waliorudisha nyuma maendeleo ya vijana na taifa letu kwa ujumla. Ndugu zangu, baraza tunasisitiza kwa msimamo usiotetereka kwa